Tanzania House of Talent THT, kituo cha sanaa kinachojulikana kwa kuzalisha vipaji kwenye tasnia ya sanaa na ubunifu Tanzania, kimezindua mradi wa Kipepeo Mweusi, mradi unaolenga kuwawezesha mabinti walioko katika sanaa kukabiliana na changamoto wanazopitia katika sanaa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Gerson Msigwa, alisema mradi huo umekuja kwa wakati mwafaka, wakati serikali ya awamu ya sita ikiwa imejipanga kunyanyua sanaa ya Tanzania. Mbali na yote, pia Msigwa amemzungumzia marehemu Ruge.
Na nashukuru kwamba sote hapa tupo tuna afya njema, mvua inanyesha lakini tupo kwenye tukio. Nawashukuru sana THT. THT mnafanya kazi kubwa sana. Na leo hii kwangu mimi imekuwa ni siku nzuri kwa sababu THT muasisi rafiki yangu Ruge hayupo, lakini kama moja ya mambo yangenisikitisha sana kama leo tungekuwa tunakutana THT haipo. Hilo lingeniuma sana kwa sababu THT ilikuwa imebeba ndoto kubwa sana za Ruge, hasa katika eneo hili la muziki. Na mimi mara ya mwisho nazungumza naye kabla hajaenda South Africa, samahani kama nitawagusa, aliniambia maneno yafuatayo. Anasema, Msigwa, tumeanza kushirikiana kufanya shughuli za serikali kwa kutumia THT. Na mimi nataka kufine tune, alitumia hili neno, nataka kufine tune mwelekeo wetu. Tuwe na THT ambayo inatafsiri safari ya maendeleo ya nchi yetu. Pawe ni mahali ambapo tutapatumia kuleta majawabu ya changamoto zinazowakabili wa Tanzania. Akaniambia sasa na THT itakuwa tayari wakati wote, wakati ule nilikuwa Ikulu, kushirikiana na State House kwa kazi yoyote tutakayoona tunaweza kutumia THT kupush. That was a dream. Kwa hiyo leo nikiona Mwasiti yuko hapa amekuja na hii, huu ni mwendelezo wa ndoto alizokuwa nazo Ruge za ubunifu na kukabiliana na changamoto zinazoikabili jamii. Kabla sijafika hapa nilikuwa nazungumza na dadangu Kemi na Mwasiti. Ndani ya Kipepeo Mweusi yako mambo mengi yanafanyika. Mojawapo inakwenda kuaddress changamoto za ukatili kwa mabinti, hasa wanamuziki katika kazi yao ya sanaa. Jambo hili kubwa sana sana sana. Na mimi nataka kutumia nafasi hii kukuomba Kemi na Mwasiti. Dr. Mapana yuko hapa, amesema ya kwake, kaa tu. Amesema ya kwake na Dorina amesema ya kwake. Sasa mimi nawaelekeza. Kuanzia sasa hivi chukueni idea hii, tuone ni namna gani tutai roll out nchi nzima iwafikie wasichana wote, kwa sababu inakwenda kutatua changamoto ambayo haiwakuti wasichana walioko Dar es Salaam peke yake, inawakuta wasichana walioko nchi nzima. Na sijajua mmepangaje, hamjasema kama mtakuwa na maadhimisho ya kila mwaka, manake nitaka tuweke kipimo kwamba mwakani tukirudi hapa kukipima kipepeo cheusi au kipepeo mweusi, hicho ni Kiswahili fasaha, ndio hivyo, kipepeo mweusi, nisamehe jamani. Tukirudi hapa kumpima kipepeo mweusi, tumpime kwa kiwango gani ndoto hizi za kipepeo mweusi zimewafikia wasichana wengi. Isiwe ni tumekuja tu kuzungumza hapa alafu yakaishia hapa. Nimefurahi kwamba Women Fund mpo, nimeambiwa CRDB wapo, sijui na wengine kina nani, lakini hebu tufanye kazi pamoja, tutafute watu wengi zaidi watakao support idea hii tuweze kwenda sehemu nyingi Tanzania. Wako wasichana wengi wanapoteza haki zao, wanapata madhira mengi. Kwanza hawajui kama wanapoteza haki zao, kama wanapoteza ndoto zao, kama wanapoteza mambo mazuri ambayo wangeyafanya kwa ajili ya hii nchi, hawajui. Hiyo moja. Lakini pili, wale wanaojua hawana cha kufanya. Lakini tatu, hatujawekea suluhisho la changamoto jirani yao. Kwa hiyo mtu anakuta madhira yamemkuta, Anasema kwa sisi wasichana kufanyiwa hivi ni kawaida. Anaendelea na maisha. Ndio unakuta ile msichana au mwanamke kapigwa, akifika nyumbani anambia mwanangu vumilia, ndio maisha. Hapana. Binadamu wote tuko sawa. Yaani mwanamke hakuletwa duniani ili apigwe, ili anyanyaswe, ili adhulumiwe haki zake. Kwa hiyo natamani Kipepeo Mweusi afanye hiyo kazi nchi nzima. Na mimi wizarani kwangu tutakuwa tayari wakati wote kushirikiana. Bahati nzuri hii ni wizara ambayo inalea sanaa, utamaduni na michezo. Kwa hivyo mko ndani ya wizara hii. Naomba tufanye kazi pamoja, tufanye kitu kikubwa, tuwaokoe wasichana wengi na kina mama wengi ambao wanapata madhira huko pembeni na hawafikiwi na huduma kama hizi. Lakini zaidi ya hapo, niwaombe watu mbalimbali tujitokeze kudhamini. Haya mambo yanahitaji fedha, pana gharama zinatakiwa nyingi. Kupeleka timu ya kwenda kuwaelimisha wasichana nchi nzima sio kazi ndogo, na fursa hii ni muhimu. Niwapongeze THT kwamba mmejitolea. Nyie mnatengeneza wasanii kupitia sanaa, ni rahisi sana kuwaelimisha jamii, watu wengi watafikiwa na hiyo elimu. Kwa hivyo njooni tufanye kazi pamoja, tujipange, tuone tutakavyoweza kufanya, lakini natamani mwakani iwe tofauti na leo. Tufanye mwakani kitu kikubwa zaidi. Sawa jamani? Hapo mnasemaje? Ao, ao, ao.
Ambao vijana zaidi ya 3,000 wamepita kwenye mikono ya THT kwa hii miaka 18. THT imekuwa sehemu ya sekta ya sanaa na ubunifu nchini kwa kuweza kutoa huduma kama kuratibu matamasha ya serikali na sekta binafsi, kubuni kufanya kampeni za kitaifa, kutengeneza nyimbo za kitaifa, kutengeneza matangazo ya redio na television na pia makala na vipindi vya television. Mradi huu wa Kipepeo ambao ndio tumekuja hapa kuzindua leo unaendana na mweleko mpya wa THT ambao ni kuwa kiungo muhimu cha kuchagiza maendeleo ya sanaa ya ubunifu kwa kuchagiza mabadiliko ya kisera, kutoa elimu kwenye maeneo yanayogusa mnyororo wa thamani wa ubunifu kama elimu ya mitandao, elimu ya afya, usimamizi wa fedha na pia kujitambua.
Hajawahi kuona kitu kibaya. Mimi ni binadamu, hivyo vitu vinafanyika, lakini ni vya kwangu, sio vya watu. Hicho ndo ambacho nimefanikiwa sana kwenye muziki Tanzania. Nilisema hiki ni cha kwangu, kitabakia kuwa cha kwangu. Nitawapa kile ambacho kinastahiki kupewa, watu wajifunze kutokea hapo. Kwa ndugu zangu, mimi sina mambo mengi sana.